Akawakuza Shadraka, Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli, na Mungu alibariki neno lake. Mfalme Nebukadneza akili zake zimelewa na madaraka, ambapo atafanya watu wote wapate kumwabudu yeye, wapate kumtukuza yeye, wapate kumheshimu yeye. Haijalishi kwamba katika kitabu cha Kutoka anasema ya kwamba ataabudiwa Mungu peke yake, msiwe na miungu mingine. Akafuta hiyo akili, yeye akasema lazima mimi ndiye niabudiwe. Biblia yangu inaniambia akaamua kutengeneza sanamu, akaitengeneza sanamu kubwa ya dhahabu, akaiwekea kila sura aliona, halafu akadeclare, akatangaza ulimwengu mzima ya kwamba kila mtu anayekaa katika ulimwengu huu, aliye katika dunia hii, inapopigwa panda na filimbi na nini na kila kitu, hakuna budi mtu ainuke. Haijalishi alikuwa nani, haijalishi alikuwa anafanya kazi, haijalishi alikuwa anafanya nini, anatakiwa yule mtu ainuke aje apige saluti. Wakuu wa majeshi, uongozi mzima ukapewa nguvu, ukapewa mamlaka ya kwamba sasa ninyi mtatekeleza mambo haya. Lakini akiweka mtu ambaye hataingia kuabudu hii sanamu, huyo mtu hakika atakufa. Watu wote wakasema uishi milele mfalme. Watu wote wakasema hili ni jambo la maana. Watu wote wakakubaliana. Lakini akawekwa mtu mmoja anaitwa Shadraka, na mwingine akawekwa mtu mmoja anaitwa Meshaki, na mwingine Abednego. Wakasema haina shida, tunajua mamlaka zote zimetoka kwa Bwana, tunajua mamlaka zote Bwana ameziinstitute, lakini kwa hili hatumuoni Mungu. Katika hili tunaona shetani amesimama, na sisi kama wana wa Mungu hatutaweza kubau, hatutaweza kuinama kwenye miungu yako mfalme, hatutaweza. Haijalishi umetangaza kwamba kiko kifo, hatutaweza kuinama katika jina la Yesu. Na lolote liwe na liwe, hata ni kukata kichwa, acha nikate kichwa, lakini lolote na liwe, hatutaweza kuinama. Tuko samahani Baba, samahani mfalme, fanya lolote, tuko tayari. Mpendwa, ninachozungumza, kuna watu wameweka mitego ili kwamba wakupate, kwa sababu wanakuona wewe ni mlokole, kwa sababu wanakuona umeokoka. Sasa wameinstitute, wameweka tumiungu twao, wameweka mambo yao. Yawezekana ni mambo ya mila, yawezekana ni mambo ya jamii, yawezekana vitu vyovyote, ili mradi wapate kukukamata. Nataka nikueleze kinachotafutwa ni wewe mwenyewe uangamizwe. Simamishwa, wakakataa kuabudu miungu, wakakataa kuinama kwa miungu, wakasema hatuwezi, maana tunamjua tunayemwamini, hatuwezi kumwacha. Wakasema kama ni kutuua, acha mtuue. Na mimi asubuhi ya leo nakwambia usikubali kufanya mambo yao, usikubali kutambika, usikubali kupiga ramli, usikubali kufanya jambo lolote. Simama na Mungu wako, naye atakutetea katika. Waswahili hata wakikuona umebeba kuku wanafuatilia mpaka muda utakaomchinja. Halo, maana ni wa nini? Waswahili. Waswahili hata leo ulivyokaa hivi wanataka kujua leo mlikuwa wangapi. Waswahili. Waswahili hata asubuhi kama ukunywa chai wanazo taarifa ya kwamba leo kaenda kanisani kafu. Waswahili na wanafurahi, wanashangilia. Waswahili tena ni watu, sio kwamba hawana kitu, wana kila kitu, tena wanaheshimiwa kwenye mtaa, lakini ni Waswahili, ni wambea Waswahili. Hata wakikuona umesuka, wanaenda kwenye saluni uliosukia, wanauliza bei ili walete umbea mtaani kwamba japokuwa amependeza, lakini hata sio za gharama, maana ni Waswahili. Halo, tunaelewana vizuri? Wakikuona umeanza kuomba kwa sababu ni Waswahili, wanasema eti na Yesu siku hizi anaomba mpaka ananena kwa lugha. Jamani, dini imeingiliwa, ni Waswahili hao. Usiwasikilize, usichukue mambo yao, songa mbele na Bwana, maana uko uwepo wa Mungu umekufunika. Songa mbele, litie jina la Bwana, usisikilize mambo yao, watakuchelewesha, watakupotezea dira. Songa mbele na Bwana, haijalishi umeweka nywele za 200, njoo hemani mwa Bwana, kutana na Bwana, zungumza na Bwana, Jiachie mbele za Bwana, achana na Waswahili, watakupotezea muda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata kama watakupeleka wale makuhani wao, waambie ndivyo nilivyo mimi, Mungu ndio kila kitu. Misha niseme hayo. Bwana Yesu asifiwe. Achana na wanani? Yes. Sikiliza sasa. Akasema hivi, kama ni hivyo Mungu wetu anasema tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wako anakupenda, anakujali sana. Japokuwa unajiona ni mpweke, lakini iko network ya kimungu, kuna coverage ya kimungu, kuna uwepo wa Mungu. Nakwambia hivi, watakuunguza vidole, watakuchoma nywele, lakini utashangaa kesho watakuona unatembea umejiamini. Hao walisema kwamba hautainuka asubuhi, asubuhi watakuona unapiga mswaki, watakuita mchawi, watakupa majina unaweza kukupa, lakini ukweli unabaki nini? Oh, Mungu tunayemtumikia atatuokoa na huo moto, hatutateketea. Sema na sisi sio kuni, ni jeshi la Bwana lenye nguvu. Watatupa mapepo yao, tutayakwamisha, tutamwaga kule, maana ni jeshi la Bwana. Hapa hapa tulipo malaika wamekaa wakiangalia jeshi la Bwana limekaa kusikiliza. Haleluya! Umesikia nabii hapa, teketei mtu. Ngoja nivue koti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Juu hata mtaji uliowekeza kwenye hiyo kazi, hata kama biashara inayumba, hata kama mnagombana na mume wako, hayawahusu. Hawajui mlikutana wapi, hawajui neno la kwanza mliposema ilikuwaje. Yawezekana mlikutana kwenye basi, hawajui, wamewakuta tu mnaishi. Kwa hiyo wawaache kwa raha zenu, hata kama kuna magomvi wawaache. Sema ya kwamba bado Mungu wetu atatuokoa, la hajatuokoa, hatuwezi kumwacha, maana tunajua tuna feel anointing yake, hatutoteketea katika jina la Yesu. Hizi roho zote zingekaa wapi? Mtu from nowhere akiwa nje na uwepo wa Mungu anasema tufunge huduma. Come on. Shindwe na legee katika jina la Yesu. Sasa ndo tunakwenda kuwatumia. Yaweze sasa sijui yale jamani wenyewe ni mabouncer, I don't know. Yaani jamaa wakatafutwa, maana Biblia inasema hivi, umeisikia ilivyosema? Inasema hivi, ule mstari wa 20. Anasema hivi, kisha akaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake, which means makomando, wakawafunga, alafu wakawakamata, alafu moto ukaongezwa mara 7. Shadraka, Meshaki na Abednego wakasema, nyie hata kama mngeliongeza mara 14, kwanza sisi kwenye 7 ni ukamilifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi 7 ni namba ya Bwana. Sisi 7 ndio tunaona kabisa umetuweka kwa Mungu wetu. Wakawakamata wakaenda nao. Biblia inasema kwamba moto ulikuwa umepamba hivi, ambao ndio wana wa mwenye moto, hatutaweza kuangamia. Biblia inasema ya kwamba walipokaribia wale jamaa waliokuwa wamewakamata ili wawatupe ndani, badala ya Shadraka, Meshaki na Abednego kwenda ndani, moto ukageuza turning point, alafu wakakamatwa na ubaunsa wao na ukomando wao na kila kitu bila kusukumwa na chochote. Moto ukawazumu ukawaleta, alafu ukawateketeza, wakawa ashes, wakawa majivu. Shadraka, Meshaki na Abednego wakakaa wakiangalia na kushuhudia ukuu wa Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Iko siku inakuja, mtoto wa Mungu, mwanangu, nakueleza mtoto wa kiroho, iko siku inakuja, hao waliopanga kukuangamiza wao ndio watakufa na utawashuhudia kwa macho. Daudi anasema ya kwamba umeweka meza mbele ya watesi wangu ili kwamba niangamize, lakini anasema nitaishi nisimulie kwamba upatwe na majini, wao ndio watapatwa na majini, ya kwamba utakwenda kwa waganga, wao ndio watakwenda kwa waganga, maana Mungu amesimama, maana yeye ndiye moto. Hautaingia mtoto wa Mungu, hautaingia kwenye huo moto. Na kueleza nilikuwa nimesoma kwenye madhabahu hii, maana Mungu wetu uwepo wake unatembea na sisi. Biblia inasema ya kwamba Samsoni akawaambia, mkinitoa hizi nywele, niko na hizi nywele, mimi sio binadamu kama wanadamu wengine, wewe sio binadamu wa kawaida.
Utaweka na mziki, utacheza. Mtu anaacha kabisa mambo yake, anashughulika na mambo ya mtu. Umekuja kanisani, hata ukivaa tu nguo mpya, na huyu namuona eti kavaa halijampendeza. Kwani hata kama halijanipendeza, si la kwangu. Nilinunua kwa hela yangu, nilienda dukani kuchagua mwenyewe. Kwani nilishona ili uje kwamba nipendeze? Kama unataka kupendeza, wewe katafute ya kwako. Mbona ya kwako imekushinda? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe umependeza. Halo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Tulia mtoto wa Mungu kwenye uwepo wa Mungu. Mungu yuko kazini kwa ajili yako. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie Mungu yupo kwa ajili yako. Moto, mwambie huo moto hautakuunguza. Tofauti yake ni kwamba, mwambie tofauti yake ni kwamba huo moto utawaunguza hao wanaokufuata katika jina la Yesu. Mpe Nebukadneza akastaajabu. He was astonished, marveled. Akashangaa. Nini hii? Unashangaa wakati unamjua huyu ni mlokole. Unashangaa wakati unajua kila siku anafunga kwa ajili ya Bwana, eti mtumishi wa Bwana. Unashangaa eti yule Freemason ulienda kumsajili wewe, unajua alikwenda. Unampachika pachika vitu ambavyo hata havijulikani. Who are you? Akashangaa. Mtumishi wenu nina neema ya ajabu. Mimi nina neema. Na mtu akinifuatilia sana anaweza kufa, sio kifo cha kiroho, kifo cha mwili. Unajua dawa ya adui huwa mimi nawaambia, ukitaka kumuua mtu ni rahisi sana. Chukua karatasi. Sawa, siwafundishi uchawi, ni neno tu. Sawa eh? Ila sasa nikikufundisha hapo usiende kumaliza leo. Tulia kwanza, kaa kikao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako Mungu akubariki. Mwambie msikize mchungaji. Unafanya hivyo, unachukua karatasi na kalamu. Usijali ya wino, ya penseli nyekundu, blue, njano na yote. Alafu unachora. Unachora kama ni mchawi wa kike unamchora mwanamke, kama ni wa kiume unachora. Alafu unatulia, unamshukuru Mungu. Umeona vizuri? Alafu akikusumbua sana, kama ni kukuchezea usiku, unatamani asiwe anaondoka nyumbani. Unaingia kwenye maombi ya kufunga, unaichukua ile karatasi, unamwangalia, unamwambia leo mama nataka nikurekebishe kidogo tu miguu. Utasikia tu kesho yake, jamani, mama miguu. Wala usihangaike. Wewe tulia tu. Mwambie jipe moyo, tume atapona tu mama. Kama ana nani unaamua unayamalizia kabisa chwa, unayachoma na anaanza kuwa anatembea yuko hivi. Anatembea yuko hivi. Akikusumbua tena unaona kama vile ana nani? Unachukua kama ni mamikono na yenyewe unayachana. Ili asiendelee kuponda ponda madawa yake. Mamikono yanaanza kubuguma, sinaelewa eh? Yanaanza kubuguma namna hii, mamiguu yanasumbua na mamikono. Unaweza ukachana kidogo kwenye shingo. Unashtua mishipa kama miwili alafu unaitulia kwanza. Unaendelea kama mwaka. Kila siku unasema, amakolo na makone nini ngo yalema. Unaambia tulia tu mama bwana. Ukiona kwamba sasa unataka kumalizia, unampa fursa nyingine. Kwa nini usije kanisani ukaombewa? Halo, punga mkono wako namna hii. Naambia kwa nini usije kanisani ukaombewa? Si ndio mtumishi? Tuwezi kukaa. Mtumishi wa Mungu anatuma message yetu tunaomba. Unaomba uache kuomba, unaishije? Yaani mtu unaisumbua Vodacom, unasumbua SIM card. Kutuma message ya kwamba acheni kuomba. Hello? Who are you? Na leo nimeona hii ngoma imekaa vizuri sana. Lazima tununue hii ili alafu ndo tuwe tunafunguka vizuri sasa. Alafu hii swala ndo litakaa vizuri sasa. Haleluya! Haleluya! Hawataweza, maana tuko kwenye uwepo wa Bwana. Na mishumaa sana kwa ajili ya kuzikia. Tutakuwa tunaenda kununua hapo. Sasa wanakumbandika maneno, lakini watashangaa siku hiyo asubuhi wamekaa, wanaona inaingia Bajaji imejaa, imetoka kuhemea mzigo, imeshangaa kapata wapi pesa? Hawawezi kujua, maana umefunikwa na Bwana. Hawawezi kujua hatima ya maisha ya mtu yako mikononi mwa Mungu. Kama wewe amekubariki, tulia kwanza, na mimi bado niko kwenye uwepo, napambana, napambana, na utastaajabu utakaponiona nimesimama. Siamini. Na juzi mke wangu amekuwa akiota tuna kanisa kubwa sana. Nikamwambia iwe hivyo. Hapa ananiambia, mchungaji, nimeota una kanisa kubwa alafu zuri. Nikamwambia hizo ndio ndoto nzuri sasa. Tunataka habari njema, maana mambo magumu yameshakuwa mengi, tulishachoka. Tunataka habari njema. Mumo kwenye ndoto, akikuichia na wewe mwichie mumo kwenye ndoto, zipigeni huko huko. Halafu nisikie tu kwamba mchungaji, jana usiku kuna bwana anataka kuninika kwenye ulimwengu wa roho, nikainuka nikampiga. Shinda, unasimama mahali hapa, unamshangilia Bwana, unamsifu Mungu. Haya. Sasa akawaambia wenzake, bwana mimi nimestaajabu. Akainuka kwa haraka, malaika akakurupuka. Waziri kama vile Magufuli ainuka mwambie Majaliwa. Akajibu akasema, tazama mimi yeye naona watu wanne. Hey. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara. Na sura yake yule wa nne ni mfano, anasemaje? Ni mfano wa mwana wa miungu. Unajua shetani anamjua Mungu vizuri, yaani kwa sababu huwa wanaongea, kwa hiyo he knows him. Na ndipo maana hata alipoenda kwa Ayubu alimtaarifu, Bwana, nataka kwenda kupiga kazi pale, nipige wapi? Kamwambia chezea popote, lakini usiguse roho, maana roho ni ya kwangu. So anamfahamu vizuri. Sasa anasema tumetupa watu wangapi? Lakini sasa naona watu wanne. Halafu yule wanne si kama hao walioko au wala kama sisi, isipokuwa yule wanne alivyo, sura yake ni kama mwana wa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kwamba wazee tumekosea, tumeingia mkenge. Maana yake hapa imekula kwetu, kila mtu anajiokoa kwa namna yake. Maana kila tatizo analopitia mtu wa Mungu, usijione kwamba uko peke yako. Unaweza ukawa unaangalia kwenye ulimwengu wa kawaida, unajiona niko mimi na mume wangu, mimi na mke wangu, mimi na watoto wangu, mimi na familia yangu, lakini katikati yuko Yesu Kristo amesimama na sura yake inaonekana kwa hawa watesi wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa peke yako jua mko wawili, mkiwa watatu jua mko wanne, mkiwa watano jua mko sita. Maana uwepo wa Mungu unatembea na sisi kila siku. Haijalishi unapitia wapi, haijalishi leo mnagombana, haijalishi kuwa ni kwa shida, yupo mwana wa miungu katikati. Hayataendelea katika maisha yenu. Msiteketee, msiungue, msipate madhara, japokuwa mnateswa na kuumizwa, japokuwa mnanyanyaswa, lakini yuko mwana wa miungu kwenye huduma zenu. Bwana anasimama na ninyi hata hapa tulipokaa. Mwana wa miungu yuko mahali hapa. Yesu Kristo wa Nazareti anasikiliza ili apate kulitimiza neno lake. Anaangalia watu wenye mahitaji ili apate kuwajibu. Anaangalia nifanye nini kwa wakati huo. Kwa hiyo usilie, usitabike. Wanaona umekufunga, lakini kwenye matatizo utakuwa unatembea kwa kujidai. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wana karama za kuroga wenzao. Kuna watu wengine wamewekewa mabalaa. Kuta binti mzuri kabisa, lakini hata kusemeshwa halo yupo tu, anakuwa anawaza.
Labda hii haya labda hizi chunusi chunusi zangu hizi. Kumbe wala hamna, sio chunusi. Ukienda mtaa wa pili unakutana na mama ana chunusi, utafikiri majipu, lakini ana mume wake katulia. Ya, tatizo langu ni lipi? Kama juzi nakutana na mchungaji mmoja amekata tamaa. Amekata tamaa, anabeba mikoba tu mle ndani. Si niliwaambia na kubeba kola ndani. Sisi kuzika. Mimi nimetoka je kuhubiri ufalme wa Mungu bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatembea tu kwenye mkoba ukikagua kuna shati ya kola na kola imo na katekisimu iko ndani, kila kitu, na shati jeusi limekaa pale. Basi watumishi wa Mungu, lolote linaweza likatokea bana. Unaweza ukafika kwenye mji ukakutana hata na msiba, unajikoki ish. Yaani unajua kuna wakati mwingine unazoaga, unaweza ukakata miaka miwili uko na mke wako. Sinabidi nianze biashara zingine sasa. Hivi mkiwa mnakutana hapa wewe na mkeo utachanika hivi kama unavyochanika. Siwezi kumwambia kwamba wewe ndio tatizo. Kwanza mimi nikishuhudia wewe unaenda kuwachamba. Takugonga makofi. Naanza kugombana. Wala shetani hana adabu. Hello? Haiwezekani usali. Mimi tukibaki wawili. Nakuja na washukuru na ninyi ambao mmekuja kutia moyo mwanzoni, naambia bwana asanteni kwa kunitelekeza bwana. Naenda natafuta kazi ya ulinzi na kao. Halo, maana yake mwana wa miungu yuko katikati yangu. Kuna hata muda wa kuomba. Unajua mimi hata rahisi nilikuwa nimeshapungua kidogo, kwa sababu sasa hivi unaweza kukuta ukikaa ukitembea washirika na kuambia matatizo yao, ukifika nyumbani kila siku namwambia kijana kwamba kuna mshirika wangu amenieleza matatizo. Hapana, ngoja kwanza niingie ndani kwanza. Unakamata, unaanza kuomba kwa ajili yake, unatafuta neno la kusimamia, unarudi hapa usiku. Si mnasikia usiku nahubiri hapa? Nachanika hapa, naomba naomba. Mpaka siku moja dadangu, nani Oliver yuko wapi? Nimefumba macho. Mlinzi naye hayupo, ameniaga naenda kula ugali. Niko hivi. Nakuja kuinua macho hivi. Nikaona kama kimvuli. Nikasema leo shetani amekuja live hapa sasa. Hello. Sasa nilikuwa niko kasi sana. Katika jina la Yesu. Kalegeza kidogo hapa. Umeshindwa shetani katika jina la Yesu. Ili nielekeze kwanza nipate kujua. Baadaye. Si unajua ukishatoka ulikuwa fumba macho afu usiku ukitoka si mawenge mawenge jamani. Kuja kuinuka nikamwona huyu binti. Nasema mchungaji, nifikiri kuna maombi, nikaamua nije kwenye maombi. Mpe Bwana makofi. Tukaona jinsi gani maombi yanavyoweza kuwasaidia watu. Nimekuwepo hapa jana tuna test na watumishi wa Mungu hapa vyombo usiku. Kwa ametoka tu akatia timu tena. Nikamwambia vipi? Nikamwambia nikakaa nje kule, akaingia akaanza kuchanika. Nikamwambia hii ni hema ya Bwana. Chanika, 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 chanika. Ka ukichoka kiu ikiisha nenda kalale. Sasa wewe unaamka asubuhi unawaza tu ugali. Hata usomi. Unaangalia tu kwa kifungu. Pendwa, Bwana asifiwe. Unashangaa leo asubuhi. Namuuliza Mungu amenipa hiki kifungu. Haijalishi hatuna viatu, hatuna makoti, bora tujakosea lakini tutaenda mbinguni. Hapana. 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 Kama mtumishi wa Mungu lazima ujikite sana kwenye kumtafuta Mungu kwa ajili ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi akili zangu zimepungua kwenye hili. Alafu hata shetani mwenyewe anajua. Sasa hivi nafikiri ataacha kutuma wale watoto, ataanza kuwa anakuja mwenyewe. Maana natamani nikija kumwona shetani ni mchawi. Kuna siku moja nilikuwa naomba Bwana, kama kuna wachawi wanaruka kule, naomba Bwana Yesu wapitishe hapa, wadondoke hapa po, ili angalau ni wao. Yaani natamani kuona tukio. Kwa nini? Yesu Kristo yuko katikati yetu. Uwepo wake umetufunika. Uwepo wake tunatembea nao. Hautobaki kama ulivyo. Usijikatie tamaa. Wewe ni mweusi, usianze kutafuta mkorogo. Kaa hivyo hivyo. Uko kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sio uanze kurukutu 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 sijui na nini, mara magwanji, mara sijui nini, mara umetafuta sijui liko sijui umetafuta mwisho. Tembea kama mtoto wa kike, tembea kama mtoto wa kike. Wewe ni mke wa mtu, kaa, shusha ulimi wako, unaitika. Bwana Yesu asifiwe. Utaona jinsi Mungu atakavyokutetea, atakuwepo katikati yako katika jina la Yesu. Usipambane, vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Utashangaa